Yanauma, yanatia na uchungu, unichoma yanachoma ndani kwenye moyo wangu, sitaki kuji
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, ni tarehe 5 za mwezi wa 6 2023,
lawama natupiwa,
saa 2:08.
ubaya nao
Anakwambia Sabaha Salum, anakwambia hisani yangu. Acha nikujuze tu kama leo ni Jumatatu, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM.
hauna maana niliyoufanya mie,
Naam kabisa, nakwambia ni kwenye tovuti yetu ya 94.9 kwenye mji wa Bujumbura, hata pia huko mikoani.
kama ni lawama
Awama, nakwambia basi, wanakwambia hisani yangu ndio maana inaniponza kila siku, wema wangu yani mapenzi yangu.
hata vipi afanyiwe. Oh.
Naam basi, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, ni mimi Charmante Mjengoni nikishirikiana na mwenzangu kwenye kila siku kwenye hichi kipindi cha Shamsham za Pwani.
Na wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, natumaini mnasikiliza Vibe la leo Ijumatatu ya tarehe ngapi hapo Charmante?
Ni tarehe 5 za mwezi wa 6 2023.
Kumbe tumeingia mwezi wa sita jamani, watu tunazubaa.
Naam.
Naona siku zinakwenda na ni kile kile kipindi cha Shamsham za Pwani kila siku Ijumatatu hadi Ijumaa, na kama mnavyosikia sauti ni mimi hapa Adija la Dolphin kwenye mic, nimerudi yani.
Naam.
Naso fadhila ni ngumu kufadhilika kwa jema,
Naam kabisa, acha nikujuze tu wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, kila siku huwa tunatia topiki yetu mezani na topiki yetu tunaanza sisi kuichakachua, na baada ya hapo tunawapa fursa wasikilizaji ili wapige simu zao ili tuchangie sote.
sijifananishi naye.
Hisani yangu basi special kwa wale wote wanatutegea sikio muda kama huyu wa asubuhi. Basi mwenzangu, panda na topiki.
Na topic yetu ya leo inazungumzia hivi. Inazungumzia kuhusu yani ni vipi unaweza kumshika mme wako au mke wako ili asikutoke. Yani
Ni vipi unaweza kumlinda mume wako ili asitoki nje
mumeo, unajua Charmante, hata mwanamke anaweza kwenda. Ndio maana mimi nimesema mke au mume.
au mume ili asitoki nje?
Yani ili asichepuke akaona wengine.
Ni vipi unaweza kulinda mume wako au mke wako ili asichepuki nje akaona vizuri nje?
Na ukisema vizuri, mimi sidhani kama mwanaume amekuweka ndani we hajakuona mzuri.
Sijui unanipa fursa ni
Akikuweka ndani anakuwa amekuona we mzuri, yani anakuwa umezidi wote huko nje.
Ila unaweza ukazidi wote mwenzangu, na vile vile anakuweka ndani. Unajua kama pana zingine ndoa za kufosi wazazi.
Mimi najiuliza kila siku maswali, kwa nini mwanaume anaweza kuchepuka nje ila asikufukuzi? Ni kwa nini? Kumbe bado ungali special.
Unajua ndoa ni ndoa. Ushajua kama ile mikaya tayari, ile ubani umeshapanda mbele ya kule kwa Mungu mbinguni, inabidi Mwenyezi Mungu anaitia protection na wamalaika wema.
Basi ni vipi unaweza kumlinda?
Acha mimi nianze, sijui kama unanipatia ruksa.
Mimi nishakupa, ndio maana nimekuuliza.
Jikerebishe ulimi wako na ufanye matendo mazuri katika mume wako, usiwe na jazba. Muandae mpenzi wako vizuri. Mjua mpenzi wangu anapenda chakula fulani. Jua mpenzi wangu mimi unamwandalia asubuhi, anatoka amependeza, ameingia bafuni, na vile vile unamwandaa kama vile mtoto, na kwa maneno mazuri, sio hapo hapo anaweza akatoka huko na vile vile kutoka huko na akaanza kuwa na mastresi na ukamuongezea stresi, inakuwa haipendezi zaidi. Sijui wewe unasemaje?
Na mimi naona tu kwenye ndoa inahitaji subra. Panahitaji subra. Ukishakuwa na subra kwa mume wako na ukijua nimefanya kosa au mume wako amefanya kosa, ujue tu gisi ya kumwambia samahani. Unajua kuna wanaume hata kama amefanya kosa anataka umwambie Samahani. Samahani mume wangu nimekosea, wakati yeye ndo amekosea.
Na pana wengine huwa wale wanaona kama kitu neno samahani inakuwa ni neno lizito sana.
Lizito sana.
Na neno samahani ni neno lizuri sana, kwanza linasaidia kujenga.
Ni kweli.
Na linasaidia wewe kama wewe ili uwe na mapenzi ya dhati. Lakini unaweza kukuwa nikisema samahani
atanidharau. Na wakati inajenga.
Na hiyo haipendezi.
Unakutana mwanamke, mwanaume akifoka na yeye anapanda juu kwa kufoka. Naam. Unakutana hiyo foka yake hiyo, mwanaume anasema wenda nikijendea kule nje nitapata mnyenyekevu. Kumbe sasa sisi wanawake tujishushe, kwa sababu ndo hazi yetu. Tumeambiwa tujishushe mbele ya wanaume.
Na vile unaweza ukajishusha, lakini ukakutana na wengine mwanaume, yani yeye, yani kila siku yeye anaona tu kama wewe mwanamke. Acha basi tuwape fursa wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwa kupitia namba yetu ya simu 65 609 609. Fundi kujua hewani Papa Amani ya Usukari ya warembo.